E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni vipi bwana? Huu ni wakati ambao I hope you good and chilling kabisa, na nakusogezea vitu ambavyo of course vimekuwa ni trending kama hii ambavyo ipo new trending. So bwana, kuna issue ambayo ina blow up sana katika mitandao ya kijamii right now, na of course imekuwa ni moja kati ya issues ambazo zinajadiliwa sana na idadi kubwa ya watu, lakini pia vimekuwa zikiumiza vichwa vya watu wengi sana kutokana na kwamba ni direct zinawahusu ma celebrity wakubwa sana ambao of course wamekuwepo na uwezo mkubwa, unaweza kusema muscles katika kila kitu ambacho wanakuwa wanakifanya, katika financially wako vizuri, lakini pia hapo nazungumzia maokoto sasa, lakini pia ukija katika harakati tu za kuwa na popularity ya watu, basi wako na numbers kubwa sana ya watu, kitu ambacho kinaendelea kufanya lifestyle yao izidi kufuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana na idadi kubwa ya watu wakiamini kwamba hawa watu wana utofauti au ile value ambayo wanakuwa wanaitoa basi inakuwa tofauti, na hichi ndicho ambacho kinaendelea kuwapa numbers, na kadri numbers zinavyozidi kukua ndivyo ambavyo wanavyopata engagement kubwa, na engagement kubwa ndicho ambacho kitu makampuni au endorsement mbalimbali zinakuwa zinakuja, kwa sababu ndicho ambacho kinakitaka, inahitaji solution ya kuhitaji kuweza kupresent bidhaa zao ambazo zitakubalika na idadi kubwa ya watu kwa kupitia hawa ma artist au ma celebrity. So hii bwana ni issue ambayo inawahusu direct Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz ambao hawa wamekuwa katika relationship ya kimapenzi, so couple days, couple years, kipindi cha nyuma kidogo walikuwa katika masuala ya kimahusiano, lakini mwisho wa siku bwana wakaweza kugombana, lakini hawakuachana kinyonge kwa sababu waliweza kufanikiwa kupata watoto wawili ambao anaitwa Tiffah na Nillan, moja kati ya watoto ambao Diamond Platnumz amekuwa akiwakubali sana na akiappreciate uwepo wao katika hii dunia, kwa sababu amekuwa akimmotivate kwa asilimia kubwa sana kuhakikisha kwamba anaendelea kuyasaka maokoto kwa kiasi kikubwa sana ili watoto wake bwana wasiweze kuishi maisha magumu. Lakini pia kwenye baadhi ya interview pia aliweka wazi kwamba pindi ambapo ataweza kutoka duniani, kwa sababu kifo ni lazima, basi asiweze kuwapa kazi watu wa kwanza kuomba pesa na vitu kama hizo kurani msiba wake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending. So well and good bwana, hii ni issue ambayo of course imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na imezidi ku blow up kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu inahusisha watu ambao wamekuwa wakifahamiana kwa kipindi cha muda mrefu. Na kumbuka walikuwa katika relationship ya kimapenzi, japo kwa kila mmoja ameweza ku move on na kwenda upande wake ambao anahisi kwake utakuwa ni better than. Kwa upande wa Diamond Platnumz bwana, akaweza kumpata mwanadada mwingine ambaye huyu anaitwa Zuchu, ambaye of course for this time around amekuwa akiplay big part sana ya kuhakikisha Diamond Platnumz anakuwa yupo katika hali ambayo imekuwa ni comfortable kwa namna moja nyingine, ambayo hii itamfanya azidi kufanya kazi zake katika ubora sana, japokuwa idadi kubwa ya watu wamekuwa ikimponda sana Zuchu kama ni king'ang'a, kutokana na bado Diamond Platnumz yuko na harakati nyingi sana, na of course zimekuwa zikimpiga matukio mengi sana Zuchu kwa namna moja nyingine. Lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady bwana, tayari akaweza kumpata kijana ambaye ni mdogo na amemzidi umri, na huyu si mwingine bali ni Shakibu, kitu ambacho of course kimekuwa ni moja kati ya furaha yake kubwa sana, na of course wanazidi kuonekana dhahiri shahiri kama wanaenda kwa pamoja, wanaenda kupendana na vitu kama hizo, na harakati nyingi sana zinazidi kuendelea kwa namna moja nyingine baina yao. So kuna big issue hii ambayo imetrend katika mitandao ya kijamii baada ya Zari the Boss Lady kuweza kutumia ukurasa wake wa Snapchat kuweza kufunguka mambo mengi sana ambayo amekuwa akipitia so many times, lakini pia bila kuishia kuweza kumchana sana Diamond Platnumz kutokana na kitu ambacho amekuwa akimfanyia kwa namna moja nyingine. Kumbuka kwamba hawa wawili bado wana relationship fulani hivi ambayo ipo katikati yao, ambayo hii inaendelea kuwafanya pia waendelee kujikuta wako pamoja so many times. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending. So kilichoweza kuhappen bwana ni baada tu ya Zari the Boss Lady kuanza kufunguka kwamba Diamond Platnumz bwana yuko na mpenzi wake, na mpenzi wake huyu ambaye anaitwa Zuchu, of course amekuwa ni moja kati ya mwanamke ambaye amekuwa ni source ya yeye kujikuta na kuwa na quarrels nyingi sana na mpenzi wake.
Ambaye anaitwa Shakibu, kutokana kwamba Zuchu amekuwa akionekana akiweka uhusiano au akienda kuleta ukaribu, naweza nikasema, kwa mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu, ambao huu direct una dedicate kwamba Zuchu anahitaji mapenzi kutoka kwa Shakibu, kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza sana na kikimfanya pia ajikute kwamba anakuwa underdog sometimes na kuweza kumind kwa kiasi kikubwa sana. So katika wakati wake ambao alikuwa anafanya gym session na vitu kaa hizo, lakini alikuwa anarecord, hakuweza kusita kuweza kufunguka vitu vingi ambavyo amekuwa akipitia kutoka kwa Diamond Platnumz, kwamba Diamond Platnumz bwana amekuwa ni moja kati ya watu ambao ni gumzo sana, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anakubalika sana, na kwake pia ye mwenyewe amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye anaendelea kumappreciate Diamond Platnumz kama ni mzazi mwenzie, lakini pia kama ni mtu ambaye ana creativity kubwa sana katika ufanyaji wake wa kazi. Na yeye pia akaweza kuweka wazi kwamba sababu ya kuweza kuachana na Diamond Platnumz ilikuwa ni ipi. Kumbe sababu ya kuweza kuachana na Diamond Platnumz bwana ni Diamond Platnumz mwenyewe ambaye of course aliweza kuja tu na idea kwamba ameweza kuchoka kuweza kuwa na Zari the Boss Lady, na hii ni baada tu ya kuweza kuwa amempata mwanamke mwingine, na huyu bwana si mwingine bali ni Tanasha Donna, lakini pia bado alikuwa na relationship na mwanamke mwingine ambaye anaitwa Hamisa Mobetto. So hizo ni vitu ambavyo viliweza kumshangaza sana Hamisa Mobetto kwa sababu alikuwa anampa kila kitu ambacho anakuwa anakihitaji Diamond Platnumz, lakini kwa watu wengine baada ya kumpa maneno kwamba bwana hii inaonyesha dhahiri shairi kwa idadi kubwa ya watu kwamba unalelewa kwa namna moja nyingine, kitu ambacho kwa celebrity mkubwa kama wewe basi inakuwa sio kweli, kwa sababu una uwezo wa kutengeneza pesa zako, lakini pia kuendelea kufanya mambo yako akazidi kunyooka. So kwa sababu hizo zikamfanya pia aone kwamba it's better bwana kuweza kujisaka yeye mwenyewe kwa kutafuta mwanamke ambaye angalau ameweza kumzidi kipato ili ile heshima azidi kuipata kwa namna moja nyingine. So hii ikawa ni sababu ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz kuweza kuachana, japokuwa kwa kipindi hicho tayari alikuwa ameshabahatika kuweza kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan. Lakini Diamond Platnumz amekuwa hajaishia hapo, amekuwa ni mtu ambaye anamchana sana Zari the Boss Lady kwamba anakuwa anapenda vijana ambao wana umri mdogo, kitu ambacho kimekuwa kikimuudhi kwa asilimia kubwa sana Zari the Boss Lady, na ndo ambacho kinaweza kumfanya pia aweze kufunguka kwa ukubwa huo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending. So hii issue bwana imeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii kuanzia kipande cha South Africa mpaka hapa 255, kwa sababu Diamond Platnumz pia rada zake zisomi hapa Tanzania, yuko kipande cha Como Italy huko. So ujumbe umeweza kuwa dedicated directly mpaka kwa Diamond Platnumz, na kwa sababu mitandao ya kijamii haina swala la kimipaka, basi ujumbe utakuwa ni full delivered, kwa sababu wamekuwa wakifuatiliana katika social media. Nakumbuka hawa ma celebrity chochote wanachokifanya basi huenda kinafika direct au immediately kwa mhusika. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, ku like na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending.